Hello, hi. Hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness Bars, Loveness BOZY, na nipo hapa kukusogezea story nyingine ambayo hii sijui niiwekaje kwa zinahusiana na hawa hawa tunawaita journalist wetu. Hawa tunawaita watangazaji wetu au wambea wetu. Mara nyingi tumezoea kuona umbea unatoka sehemu nyingine kabisa, lakini this time umetoka kwa wambea wenyewe. So naweza nikasema mbuzi amepata mpikaji supu, I can say that. Aha. By the way, nipo na story ya Kwisa, Juma Lokole na Maimartha Jesse. As we all know kwamba hawa watu watatu waliungana baada ya Kwisa kutoka kwenye Shilawadu Kraus. Lakini baadaye pia Juma Lokole akaungana na Kwisa and then baadaye Maimartha nadhani ndo alikuwa mtu wa mwisho kuungana nao kwa sababu Maimartha alikuwa anaendesha kipindi chake mwenyewe kutoka kwenye platform yake ya channel, I mean ya account ya Instagram na YouTube, I think. And then hawa watatu wakatengeneza kitu ambacho sasa hivi tunakienjoy kupitia DStv ambacho ni ICU. So sasa kuna issue ambayo inaendelea this time, siku ya leo ni kwamba Kwisa amefanya interview na ilikuwa ni kwenye kutambulishwa kama balozi wa product fulani hapa jijini Dar es Salaam and akawa ameulizwa maswali, na katika yale maswali bwana, inaonekana hapa katikati kuna ukakasi kidogo kati ya Kwisa na mwenzake au Juma Lokole na mwenzake ambaye ni Maimartha Jesse. Yaani hawa wawili Juma Lokole na Kwisa ni kama wana ugomvi na Maimartha Jesse, kwa sababu Kwisa aliulizwa ukaribu wa sasa hivi yeye na Maimartha, akasema ni marafiki tu wa kawaida wa kikazi, lakini nje ya kazi hawana ushikaji. Lakini pia aliulizwa kuhusiana na ile safari ya Dubai ambayo Azizi aliiandaa. Azizi ni director ambaye anaidirect series ya Uba kutoka DStv na aliandaa safari kwenda Dubai, yani ya wasanii wake and akawaalika ICU kama watu ambao wanafanya kazi pamoja and Kwisa akasema kwamba hiyo issue ilikuwa ni kwamba waende pamoja, yani wote watatu, yani Kwisa, Juma Lokole na Maimartha. Lakini Kwisa akasema kwamba hapana, hii hatuwezi kwenda pamoja, ila tutaenda mimi na Juma kwa sababu Maimartha ni kiongozi, so atatakiwa kubaki hapa Dar es Salaam. So hakujua kama hicho kitu kitamkwaza Maimartha au kitapelekea shida fulani. Lakini so far inasemekana kwamba Maimartha sasa hivi ana kipindi chake mwenyewe, yani mbali na ICU, Maimartha ameanzisha kipindi chake ambacho kina deal na mambo yale yale ambayo yanahusiana na kile ambacho anakifanya ICU. As we all know kwamba ukiwa na mkataba sehemu fulani hutakiwi kufanya kazi ile ile ambayo unaifanya kule. Yani kama utaanzisha biashara, basi anzisha biashara ambayo haihusiani na kile ambacho umeingia nacho kwenye mkataba ule mwingine. Sasa Maimartha inaonekana kwamba ameanzisha media ambayo hiyo media inatoa habari kama zile ambazo walikuwa wanazitoa ICU. Sasa hii inaweza ikawa so bad kwa hawa watu watatu. Lakini pia inaonekana tu kabisa Kwisa anavyoongea ni kama kuna ugomvi fulani hivi kati yao hao watu, kwa sababu pia aliulizwa kuhusiana na mkataba akasema kwamba hajui kama Maimartha anafanya kazi nje ya ICU, lakini aliona kipindi ambacho kinaruka cha Maimartha and akamuuliza Maimartha na Maimartha akajibu kwamba hicho kipindi hakihusiani na mambo ya umbea, kinahusiana na hard news and this time anaona kama hiki kipindi tena kina, yani Maimartha kama anageuka hivi sasa, ni kama vile anataka kuchoma mkataba wake wa DStv moto. Na kitu ambacho ulikuwa haukijui tu ni kufahamishe kwamba hawa watatu wameingia mkataba na DStv, sio kwa wote. Yani I mean kwamba Maimartha leo hii akiamua ajitoe kwenye ICU, basi Juma Lokole na Kwisa wataendesha kipindi kwa sababu mikataba yao ni ilisainiwa kwa mtu mmoja mmoja, sio kwa kundi kama ambavyo imezoeleka kwa watu wengi. And kama unakumbuka pia, nikimalizia ni kwamba ICU iliyopita pia tukumuona Maimartha, tulimuona Kwisa na Juma Lokole. So this time ni kama hawa watu bwana, kuna kitu katikati, but tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ni Abby1 Media na mimi ni Loveness Spears, ZY Loveness Bars. Ni follow kwenye Instagram account yangu. Tukutane wakati mwingine, bye bye.